Mtaani wana preach vipi? Nakumbuka sikutana na comment kwa mtu mkubwa kidogo, kalalamika comedians mnavaa tu mawigi, kila mtu unaweza kafanya ile mnavaa madera ambayo kila mtu anaweza kafanya.
Mm. Mm. Yeah, sure. Mm.
Nikasema so kama huyu mkubwa amesema hivi, maana yake hata kitaa pia kuna hizi comments.
Mm.
Kitaa kinasemaje kwako?
Ami kitaa kina ndo naona kama kinazidi kuniheshimu tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kama kinazidi kuniheshimu inamaanisha kwamba nachokifanya ni bora zaidi. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Unaishi na baba pia?
Mi naishi na mama yangu, naishi na anti yangu na wadogo zangu. Yeah.
Sijui kwa nini ilikuwa ni Tunda ndo uliingia naye kwenye attention ya kuwa naye kwenye mahusiano. Sijui kwa nini. Na ndo alikuwa star pekee.
Tunda ni shabiki yangu naweza nikasema since day one. Since day one, yani ni mtu ambaye kiukweli nikubali sana sana sana, na mimi pia namkubali. Kwa hiyo sijui ilikuwaje, lakini yeah, ni mtu ambaye tunakubaliana.
Kweli, lakini ilikuwa kweli.
Mi alikuwa mchizi wangu tu.
Si ndio machizi pia wana date.
Tunda hatukuwahi kudate kwa kweli. Hatukuwahi kudate.
Star gani akikwambia mdate sasa hivi papa, yani itakuwa haraka sana.
Kwa mastaa hapana, kusema ukweli bado sijaona, na sijaona kwa njia ambayo yani naona kama tutakuwa tunapishana kidogo. Kaa nyumbani tupike, babe amealikwa tena kwenye event, alafu leo unatamani chakula chako. Kwa hiyo kumconvince mtu aache kwenda labda kwenye event ama kwenye dili alafu mwambie akupikie ni kitu ambacho kidogo mtihani. Sababu sisi watu wa pwani kiukweli tunapenda raha, tunapenda kusikilizwa, tunapenda mi mtu wa pwani.
Wewe ni origin pwani kweli? Au pwani imekuja tu mzee wangu?
Mi mtu wa pwani.
Kweli, wa pwani ipi?
Yeah. Mi mtu wa Tanga.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni watu wale.
Idmola Isia.
Wewe mwenyewe
Homeboy, eh? Mimi mtoto wa Iringa bwana, Tanga niko babangu. Twende.
Yeah, kwa hiyo sisi ni wanaume fulani ambao tuna mamwinyi, tunapenda tukae kwenye sofa, vitu vyetu ndio maana unaona hata kazi zetu tunazofanya ni tunapenda kazi ambazo alhamdulillah, yani umefanya kazi, umerudi nyumbani, umetulia, unazunguka.
Achana na mimi bwana Mule. Za kulia urojo yani.
Kuuza friji.
Si tauza friji bwana.
Mm.
Mtu eti akutusi asema wewe wauza friji.
Mm.
Tena mafriji yenyewe used.
Haya wewe wauza nini?
Wapemba.
Na sio kwamba wao ndo wanabeba. Kuna kijana mmoja mbara kwa ajili ya kubeba.
Mm.
Kwa ajili ya kubeba watu wa bara huko vijijini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sijafikiria, afu mimi napendaga mwanamke simple, yani babe tutoke. Akiangalia pale amekutana na track yangu, shati yangu simple, no makeup, tunatoka, yani watu fulani simple.
Nice.
Lakini ndugu zetu hawa kidogo bila makeup itakuwa mtihani. Kwa hiyo mimi ndio maana hivyo. Yeah.
Kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Sasa hivi kiukweli sipo kwenye mahusiano.
Acha bwana.
Kweli sipo
Kabisa. Eh?
kwenye mahusiano.
Nice.
Yeah.
Hongera, unaishika rekodi ya kuwa comedian wa kwanza uliweka video yako YouTube na ikapiga 1 million.
Milioni.
It's 10. It's more than 10.
Mwanzo sasa. Mwanzo ilikuwa 1 million.
Mwanzo, yeah, mwanzo ilikuwa mara ya kwanza.
Rekodi wakati yaingia ilikuwa 1 million.
Record, yeah, ilikuwa ni mimi, yeah, sure, ilikuwa ni mimi.
Yeah. Unajisikiaje kuwa I'm the first?
Bana, kiukweli najisikia vizuri sana, najisikia vizuri na nitaendelea kujisikia vizuri. Japo wabongo tuna wepesi sana kusahau, alafu so watu ambao tunazingatia sana vitu. Kikitokea kitu wiki hii, basi ni cha wiki hii. Next week hata kama kile kitu kilikuwa kikubwa aina gani, watu huwa wanakisahau, tofauti labda na wenzetu. Kwa hiyo hivyo tuwe tunajifunza tu kuvikumbuka vitu, na tuwe tunajifunza ku appreciate, tuwe tunajifunza kuthamini pia.
Inakwambia nini baada ya kutokushoot tena? Hujashoot tena vile. Inakwambia nini?
Ni kwa sababu siku, unajua naweza nikasema mimi kwa upande wangu najizungumzia, mimi ndo comedian ambaye labda naonaga kama na figisu sana, ni kuna figisu figisu sana zinatokea. Kwa sababu mimi ndo comedian kwanza nayeongozwa kwa kuhakiwa, kwa mimi ninavyoona, kwa kuhakiwa akaunti yangu.
Siku hizi wana hack kwa kuongezeka kwa views. Unakuta account ina stacks wiki 3, 4, 5, account haiongezeki. Sababu si wanajua wakiichukua kabisa utajua, utawajua. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanaistakisha. Kwa hiyo unakuta views, I mean followers haziongezeki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kwenye sanaa unakuwa kama unarudishwa nyuma. Ushafahamu eh? Lakini na wabit pia kwenye views.
Okay.
Ukiangalia account zao zinawezekana zikawa zina followers 1 point something, lakini ukija kwenye views hapo kiukweli watu ni kamata.
Kweli. Nice.
Lakini inanirudisha nyuma ama inanipa ugumu kuendelea na YouTube kwa sababu pia wana hack pia sana account zangu. Nakumbuka mimi labda ndo ningekuwa comedian wa kwanza pia kupata hata ile tuzo ya YouTube ya 100,000 followers.
Subscribers.
Subscribers, yeah. 100,000 subscribers maybe kwa mara ya kwanza ingekuwa yangu mimi. Sababu account yangu ya mwisho ambayo ilikuwa na 10 million views kwa mara ya kwanza ndo ilishikaga namba 1 million views, ilikuwa na subscribers 75,000, wakaihack. Nikatengeneza ya pili ikafikisha subscribers 50,000, wakahack. Nikatengeneza ya tatu ndo nikafanya na project ile ya Bad Boys, niko mimi na Othman Chaidi, ndo sasa hivi ina subscribers 35,000. Alhamdulillah inasogea, lakini ni vitu ambavyo kiukweli vinarudisha nyuma, vinapoteza nguvu nyingi ya mtu. Kwa hiyo maybe ndo maana nakuwa siwezi tena kufanya kitu ambacho kitanishawishi labda nifanye alafu niweze kubeat hiyo record.
Hauna watu wanaofanya kazi ukiacha wewe unakuwa msanii, kuna mwingine anaitwa John anasimamia issue zako za IT, kuna mwingine anaitwa Fatuma, yeye kazi yake kuhakikisha pesa yako imeingia, kuna mwingine anaitwa Asha, yeye kazi yake anahakikisha unanukia vizuri.
Yeah.
Hauna hiyo team?
Hiyo timu ipo, nafanya kazi na watu wakubwa kwenye masuala ya mitandao, wakubwa sana. Lakini sasa kwa mimi kama mimi kwenye kufanya project kidogo inakuwa inanitia unyonge. Yaani inakuwa
Yaani siongelei project, naongelea hizi kuhakiwa mara tatu mara nne.
kwenye hizo ninazo, ndio maana nakwambia nafanya kazi na watu wakubwa ambao wanaishikilia kwa sasa hivi. Ndio maana hata at least nimeweza kufikisha hizo 35,000 subscribers kwa sababu ni kuna watu ambao wanaishikilia hiyo account. Yeah.
Nice. Nzuri sana. Let's talk about Bad Boys kidogo, tuiongelee kidogo. Ina mara ya mwisho nakumbuka unavyoitambulisha inaendeleaje?
Bad Boys ni project ambayo inaendelea vizuri japo tumeisimamisha kidogo kutokana na kwamba kuna project nyingine tunaiandaa, hiyo ni ya TV. Kuna TV imetuomba tuwafanyie kitu. Kwa hiyo tumebase kidogo huko kwa sababu ni project kubwa.
Kitimtimu ama nyingine?
No, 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 no. Ni nyingine ambayo inatuhusu mimi, Ochu na kuna watu wengine wakubwa pia, sio wakubwa ila ni wapya lakini ambao wanajua. Kwa hiyo ndo hiyo project kidogo inatu keep busy. Bad Boys. Nafikiri Bad Boys huwa tuna shoot, tunaweka vinaeditiwa, tuna shoot, tunaweka vinaeditiwa, ila ku release ndo bado.
Na kwa nini? Umeniaminisha una team, maana yake tunaweza tukafanya project hii akawa kuna mtu mwingine ana edit tu, ukapigiwa tu simu imepanda hapo, weka link kwenye bio yako.
Yeah.
Bwana, sikiliza imefikisha views. Safi sana, share hapo. Uone tunatakiwa tufike huko. Sasa hivi ukimpicture Dully, mimi nampicture kama moja ya comedians wakubwa sana hapa Bongo sasa hivi.
Yeah, sure.
Kwenye hii generation uko nayo, I can say hata ni namba 1.
Yeah, sure.
I think unatakiwa kufanya investment sasa hivi. Haujawaza hapo?
Hicho kitu kipo, ila kitu chochote bila usimamizi wako kitaenda ndivyo sivyo. Unajua hata kama unakuwa una watu lakini wale watu inabidi wewe as mwenye project inabidi ndo uwe unawaambia bana hapa mimi nataka iwe hivi na hivi na hivi. Sasa unakuwa busy sometimes. Ni vitu vipo, tuna watu wa au wengi, na ndio maana unakuta tuna shoot, tunaeditiwa, vinawekwa, ila siku tu ya kutoa inakuwa ni bado. Kwa hiyo timu kubwa ipo ambayo inafanya hiyo kazi.
Kubwa sana.
Yeah.
Uliona kwenye bio ya Dullvani pale juu ameandika King.
Yeah.
Anajiita king mdogo wetu.
Uliona ile? Ilikuletea impact tofauti kidogo. Unahisi kwa nini watu walikuwa wanapinga sana wewe kujiita King, hasa kwa nyakati ambayo upo kwenye ambacho ulikuwa unakifanya?
Sasa hivi hawapingi tena.
Twende kwenye wakati ambao walikuwa wanapinga, kwa sababu pia ulikutana na comments nyingi, interviews zikawa nyingi tena na nini.
Yeah. Ni kwa sababu tu alikuwa bado hawajauona ule undani wangu, ila naamini sasa hivi wameuona na wameacha tu, wanaona da kweli. Na hata ukiona kwenye comments ndio hivyo vitu ambavyo vinashuka tu, king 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 king. Yeah. Na hata nimesababisha pia comedians wengine wakabadilisha bio yao, wengine wakajiita namba moja, wengine wakajiita nini nini nini. Hiyo yote ni sababu. Yeah.
Sawa, washikaji ambao walikuwa wanatajwa kama watu ambao pia unawaangalia mtu kama Joti na nini, ukikutana naye pia reaction yake kwako inakuwa ni ipi?
Yeah. Yeah. Joti kama Joti ni mtu ambaye namkubali, alafu ni mtu ambaye pia sio kumkubali tu. Sababu mimi napenda attention. Yaani unaponipa attention yako na mimi ndo najua thamani yangu kwako. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli huwa ananishauri sana. Ukiangalia hata hivi vitu tunavyovifanya karibia vyote, huwaga sometimes ananipigia hata ananiulizaga, nakumbuka nilikuwa wapi Mombasa Kenya, alikuwa ananitafuta mimi sana, akawa hana namba yangu, akabidi amtafute comedian mwingine ili ampatie namba yangu. Akanipigia, vipi mdogo wangu, uko poa? Niko poa bro. Akaniambia hivi, kile kipindi chako cha kitimtimu unashoot lakini unakiangaliaga? Nikamwambia bro, kiukweli huwa sikiangalii kwa sababu huwa najiogopa kujiangalia kitu ambacho nimekifanya. Akaniambia basi nakushauri huwa unajiangalia. Kama unashindwa kuangalia home na wazazi, huwa unavaa hata hoodie yako, unaenda hata sehemu, hata yani sehemu ambayo utakuwa comfortable kukiangalia, ili mradi uweze kujua wapi umekosea, kesho ufanye nini nini nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli namheshimu kwa sababu pia ananiheshimu na kunijali. Yeah.
Sawa, reaction ilikuwa ya kitofauti sana kwa mtu kama Dulla Makabila kujipa muonekano wa kike, lakini tumeyazoea hayo kuyaona na mpaka sasa hivi pia Joti anafanya pia kwenye baadhi ya clips zake.
Yeah, sure.
Kwako ulipicture vipi tukio zima la muonekano wa Dulla Makabila ukijipa na picture yako ambavyo watu walikuwa wakikuchukulia pia?
Kwa Dulla Makabila kama Makabila mimi nilichukulia kama ni kazi ya sanaa. Unajua ukiwa msanii, haijalishi unafanya nini, lengo kuu lako inabidi ufikishe ujumbe kwa hadhira. Kwa hiyo njia unazofikisha ujumbe kwa hadhira haijalishi watu watazichukuliaje, lakini ambao wanaelewa watajua huyu nia yake ni kutufikishia ujumbe. Kwa hiyo kama Makabila mimi sikumuona kama kakosea, nilimuona tu yuko sawa na ukitokana na project yake, jina lake, kwa hiyo ni kitu kizuri. Yeah.
Nice.
Reaction ya mashabiki pia kwenye baadhi ya kwenye clips zako tofauti tofauti zimekuwa ni zinaonyesha una utimu, hasa kwa timu
Yeah, kweli.
WCB.
WCB.
Unaogopa kusema?
Mwangalie dance.
Team WCB. Juzi uli shoot kiclip fulani hivi ambacho ilikuwa ni Tunda alikuwa anaongea na mdogo wake na kana anamtaja anamkubali sana Diamond kuliko AliKiba na nini. Wewe kama msanii pia reaction ilikuwa tofauti kwa watu ambao wanakufuatilia. Ilikuwaje?
Kile kiclip ni kiclip ambacho nilikuwa yani nakipenda. Yani nilivyokiona tu kwanza tu alikuwa amekipost WhatsApp status. Kwa hiyo nilivyokiona ni kitu ambacho nikaona hichi kitu mpaka kizuri, yani kina sound fresh.
Cha kwenda hichi.
Ni cha kwenda ukizingatia watu maneno maneno. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kitaleta attention.
Yeah.
Unajua sometimes mtu unafanya kitu ili mradi upate attention, ushafahamu? Sababu attention pia sio mbaya as msanii, unajua.
Sure.
Kwa hiyo mradi tu isivuke mipaka sana, lakini kama hizi attention za kawaida unajichukulia kijiji chako na imeenda. Yeah.
Tumekutana nayo Danzo sijui hiyo.
Imeenda sana.
Yeah, nimekutana. Si ndio nasema kati ya Diamond na AliKiba unapenda nani?
Hebu nani?
Hivi yule ni Tunda kumbe?
Ni na mdogo wake.
Alitunda alikuwa anaongea na mdogo wake.
Never knew, lakini nilikutana nayo ile and I was like, da bonge moja.
Yeah. Nzuri.
Telling you ni kwamba niko na mdogo wangu humu anaitwa Biggie.
Ndio.
Ni fan wako sana.
Sawa sawa.
Ile video amekuwa akiirudia sana. Sana, yani kwanza pia mimi nimekutana naye kwake. I was like, mbona ni kali sana. This I have to say.
Bwana, shukrani sana.
Biggie, una nini cha kusema?
Oya. Da. Kazi nzuri mwanangu.
Eh?
Afanye tu kazi nzuri.
Eh, shabiki yako sana.
Mashabiki sio nyuma wanamtazama.
Bana, shukrani sana.
Anashabikia sana nani yako. Na sasa hivi I think ulikuza sana tasnia ya covers.
Shukrani sana. Yeah.
Haifanyiki tena. Unajisikiaje?
Kuna watu wanafanya, kuna watu wanafanya, lakini naona kama hawafanyi yani hivyo inavyotakiwa. Wanajitahidi, wanajituma, lakini naamini kuna vitu wakiongeza itakuwa bora zaidi. Unajua mimi nilikuwa na target na ndio maana nikawa sijatumia nguvu nyingi Sikutumia muda mwingi kwa sababu nilikuwa nafanya vitu kwa kutarget.
Mm.
Unajua kwenye maisha sio kila kitu lazima ukifanye.
Mm.
Unafanya kitu ambacho unaamini ukikifanya kitaenda zaidi.
Mm.
Ushanifahamu?
Mm.
Unaamini kitu kwamba hichi nikikigusa kuna watu wengi nitawaongeza kupitia hichi kitu. Kwa hiyo hicho ndo kitu bora zaidi.
Mm. Nice.
Yeah.
Nice. Dully, tumepiga stori nyingi sana mwanangu.
Yeah, kweli.
Kuna nini tunatakiwa tukifahamu kwa Dully sasa hivi?
Biashara yoyote nje na unachokifanya, kuna mchongo gani mwingine mashabiki zako wanatakiwa kufahamu kutoka kwako?
Kufahamu kutoka kwangu. Kufahamu kwanza kikubwa ni kwamba nawapenda. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho inabidi wafahamu. Lakini kuhusiana na project kama za bidhaa, project kama za kazi, wasubiri tu kwa sababu vitu vizuri vinahitaji muda, vinahitaji investment. Kwa hiyo vitapokuwa tayari basi tutawaletea na watavitazama.
Hivi
Tulitegemea pia safari ya Kigoma DULLVANI kuwepo, lakini ziliishia story kwenye comment wewe na Diamond na hukuonekana, watu wakahisi kwamba DULLVANI huenda ameingia mitini.
Yeah. Yeah, sure. Yeah. Bana, ile kitu nakumbuka Blaza Bigi alinicheki. Kuna kitu nilikuwa nimesupport picha yake, kwa hiyo akawa excited sana. Kwa kuwa excited akaniambia, mdogo wangu da, nilikuwa nimesahau, vipi basi tuonane wapi, tuonane kwenye stand pale.
Mm.
Sema sasa ilikuwa very late na mimi nikawa sijajipanga vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa pia mtihani. Alafu pia nilikuwa na kazi za watu nyingi sana.
Mm.
Yaani kiasi cha kwamba ningeweza kwenda kule maybe kwamba kazi za watu zingekuwa zimelala. Kwa nikaona nitasupport pale ambapo naona nitasupport vizuri.
Mm. Mm.
Yeah, kikubwa nilikuwa na kazi za watu nyingi sana.
Nice.
Yeah.
Masta watatu ambao unawakubali sana, unasikiliza sana ngoma zao.
Diamond namba 1, Diamond namba 2, Diamond namba 3.
Done deal. Kabisa.
Not Platnumz.
Yaani list zote ni Diamond.
Platnumz.
Wa kike?
Wa kike, asta wa kike nani? Du. Sijui nani.
Ah, noma sana. Yeye mwenyewe hajui nani, mimi nitajua hiyo.
Sijajua nani kwa kweli. Sijajua nani.
Anyways, nipe list ya mamanzi watano, wanawake watano ni wakali sana kwa kuwatazama, yani ni wazuri sana kwako kwenye game yetu ya Bongo Flava na Bongo Movie. Au tufanye Bongo Flava kwanza.
Bongo Flava, wako wengi, sijui kama nikiwataja naweza nikawamaliza kwa sababu mashallah, yani wamejaliwa.
Mm.
Yeah, mashallah.
Tufanye 10 basi.
10 kama watakuwa wengi sana.
Basi.
Tutakia ingiza hata watu wasio deserve.
Tuweke watano.
Turudi pale pale kwenye utano.
List conscious watano tu.
Kuna nani?
Mm.
Kuna wazuri, si ndio?
DULLVANI na kuwafollow umewafollow.
Mm.
Na kuwafollow tunaona umewafollow.
Du, wasanii wa kike nimewafollow labda Bongo, yani si kuna Nandy,
Mhm.
Nandy wa muziki.
Mm.
Kuna Vanessa Mdee.
Mm.
Yaani ndio umekumbuka sasa hivi.
Vanessa Mdee, ni mashabiki zao, alafu yani nawafuatilia sana, sema sijui inakuwa sijui kitete cha Misago hii. Media kubwa kubwa hizi nazo bwana zinatia utetemesho. Mi nadhani hao kwanza nikiwakumbuka labda naweza nikawataja.
Nandy, Vanessa Mdee wawili.
Nandy, Vanessa Mdee sana, na ndio maana nakwambia na nawafuatilia na nyimbo zao nazisikiza, ila hao ndo yani wamenijia ghafla, wengine sijui kama nawasahau, sijui kwa sababu media inanichanganya.
Tasnia yetu ni kubwa sana. Mm. Nice.
Yeah.
Kubwa sana.
Yeah.
Anyways, chochote unatamani kutuambia mazee?
Mi nawaambia kwanza ni yani shukran sana.
Mm.
Alafu pia nimekuwa nikipigiwa simu nyingi kwamba watu wanahitaji interview.
Mm.
Huwaga wanalalamikiaga sana, tunakuwa uji sijui nini. Sipendagi ama sipendagi sana kufanya kitu ambacho naamini nishakifanya sana.
Mm.
How? Watu wengi tukikutana nao kwenye interviews ni maswali yale yale.
Mm.
DULLVANI nani, sijui nini nini. Naamini hivyo vitu tayari watu wengi wanavifahamu kutoka kwangu.
Mm.
Ila leo kiukweli nimekutana na maswali tofauti sana ambayo Mimi sikutegemea, nikajua hapa nikikutana na Danzo na Phil. Anakuniuliza yeye vipi umetokea wapi? Sijasikia hilo swali hapo. Kwamba ulianzaje anzaje hilo sijalisikia, lakini ukikutana na wengi wanakuwa na